Of course kwa Mbinde, kwa Mbinde.
Kwa Mbinde, kwa Mbinde.
Kwa Mbinde bale.
Kwa Mbinde.
Kwa nini kwa Mbinde?
Sasa umeona mwenyewe bana rafiki yangu. Kipindi cha kwanza kwa wale majamaa wame yani wanajilinda. Kipindi cha pili wamefunguka. Wamefunguka ndio kumuona kile balaa bana. Sema ndo bahati mbaya kukosa penalti. Wangepata penalti shughuli ingekuwa kubwa.
Penati wamepata ila wameshindwa kutumia. Sisi tumepata penati tumeweza kutumia.
Si ndio wamekosa?
Umesema bahati mbaya?
Wamekosa. Wamekosa.
Wamepata ila wamekosa, yani wameshindwa kutumia.
Ila kumuona kule mzani jinsi ulivyokuwa.
Mzani ulikuwa mgumu kwa sababu mechi haikuwa ndogo, mechi ilikuwa kubwa, mechi ilikuwa imeshiba, ina kila kitu.
Mzani umeangukia huko.
Na ndio maana mchezo ulikuwa ni mgumu. Ila alhamdulillah upande wetu sisi tumeweza kupata kwa sababu Mwenyezi Mungu alipanga. Upande wa wenzetu wameshindwa kutumia kwa sababu tulichokipata na wao pia walipata. Ila kwao ikawa mbovu, kwetu ikawa nzuri. So
Mimi napongeza Simba kwa sababu gani? Kikubwa ni point 3 bro. Ucheze ufanyaje ufanyaje, point 3. Yaani katika haya mashindano shinda kwako.
wepesi inshallah.
Wewe mtu wa boli sana Tabata tunazima sana wote. Nini kinamsumbua Dube? Wewe kama mchezaji, usiongee kama shabiki wa Simba. Kama mchezaji ukimtazama Dube nini kinamsumbua?
Natamani kumzungumzia lakini hayupo ndani yangu kwa sababu mimi ni mshabiki wa Simba. Nikimuingilia Dube, nikisema kifootball, football sawa, kifootball Dube amepewa jina kubwa na uwezo mkubwa ambao watu wamemwaminisha kuliko yeye mwenyewe alichokuwa nacho. End of the day, siku ya mechi anapata game fever. Anapata nafasi, hawazi kufunga, anawaza nje ahadi ambazo zipo kupitia yeye. Mwisho wa siku anakuta anashindwa kufanya kile ambacho kipo. Anatakiwa awe humble, acheze mpira tu kama anavyochezaga vile toka yuko Azam mpaka ameingia Yanga, atapata matokeo. Lakini kwa kukurupuka vile na the way watu wanavompa wakati mgumu wa jina lake kutaka kumhakikishia kwamba anaweza kufanya hivyo vitu, kweli ashindwi, lakini ile kitu inamfanya mpaka anapata wakati mgumu.
Upo?
Upande gani?
Club Shirikisho Afrika.
Hayo kuyazungumzia ni Allah ndo anayajua. Mwenyezi Mungu hutenda jambo kwa haki, kama upande wetu tutapata.
Asante.
Shukrani.